Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua, kutokupanga ni kuchagua kushindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yeyote ambaye hana mpango huyo amepanga kushindwa. Narudia tena, yeyote ambaye hana mpango basi amepanga kushindwa.
Mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima anaendelea kupost kwenye mitandao ya kijamii akielezea namna ambavyo hajaridhika na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameelezea sekta ambazo ni nyeti hasa ambazo zitawasaidia wananchi wote kuweza kufaidika bila kujalisha mtu ambaye amesoma na yule ambaye hajasoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua, kutokupanga ni kuchagua kushindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yeyote ambaye hana mpango huyo amepanga kushindwa. Narudia tena, yeyote ambaye hana mpango basi amepanga kushindwa. Ukipanga kwa muda mrefu, gharama za kutekeleza mradi wowote pale duniani zinakuwa chini. Lakini mpango wowote wa dharura au unaopangwa kwa muda mfupi, utekelezaji wake huwa ni ghali sana. Mfano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukikata tiketi ya ndege ili usafiri kesho, tiketi hiyo ni ya ghali sana. Ukikata tiketi ya ndege usafiri miezi 3 ijayo, tiketi hiyo inakuwa bei ya chini. Hiyo ndiyo inatuonyesha kwamba ukipanga utekelezaji wa mradi wowote au kazi yoyote inayotokana na mpango wa muda mrefu, gharama zake zinakuwa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima nikiri kwamba katika bara letu la Afrika, nchi tajiri kwa maana ya natural resources, nchi yetu ni mojawapo. Kwa observation zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiitoa Kongo na nchi zingine kadha wa kadha, nchi yetu Tanzania ni nchi iliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu natural resources za kutosha kuipeleka inakotakiwa kwenda. Sekta sita zikifanyiwa kazi, nchi hii ni tajiri kuliko maelezo. Sekta ya kilimo inaajiri watu wote, inaajiri profesa, inaajiri mtu asiyesoma wala kuandika. Sekta ya uvuvi inaajiri watu wote, inaajiri profesa na inaajiri mtu aliyesoma darasa la kwanza. Sekta ya ufugaji inaajiri watu wote, inaajiri mchungaji, inaajiri imamu, inaajiri profesa, inaajiri mtu anayesoma asiyejua kusoma na kuandika. Gesi asilia pia inaajiri watu wote. Madini yanaajiri watu wote, utalii unaajiri watu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi sekta sita zikipangiwa mpango wa muda mrefu zinaweza kuibadili nchi kwa namna isiyokuwa ya kawaida.